A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za asubuhi. Tunashukuru. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa ya kukutana tena leo kwa mara nyingine, na tupo katika mwendelezo wa darasa yetu ama somo letu ambalo tulianza nalo wiki iliyopita siku ya Jumamosi, lililokuwa linazungumzia juu ya vijana na utu. Darasa letu linahusiana na swala la vijana na utu, na alhamdulillah Jumamosi iliyopita tulijadili kwa uzuri sana tukiwa pamoja na mhadhiri wetu ambaye si mwingine ila ni Mzee Amiri Kasonso au almaarufu kama Sheikh Amiri Kasonso. Kwa wale wapenzi watazamaji wa television channel ya IBN kupitia kingamuzi cha Star Times, mara nyingi huwa anakuwepo pale akiwa anatoa mihadhara juu ya mambo tofauti tofauti. Kwa leo tutakuwapo naye tena na ataendelea na darasa yake. Kama nilivyotangulia kusema, mada yetu ni ya vijana na utu, vijana na ubinadamu. Kwa naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mzee wetu Mzee Amiri Kasonso ili aweze kuendelea na mada yetu inshallah, na sisi tuwe makini tusikilize katika yale ambayo tutaelezewa na mzee wetu ili tupate faida nzuri zaidi. Mwisho kabisa nitaomba utulivu kidogo, tupunguze movement za kuingia na kutoka ili tutengeneze attention nzuri wakati ya kusikiliza na tuweze kupata faida nzuri zaidi. Mzee Amiri Kasonso, karibu sana mzee.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Sallallahu alayka ya ibna Fatimah az-Zahra sayyidati an-nisa'il alamin. Alaykum minni salamullah ma baqiya wa baqiya al-layli wan-nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minna li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn. Thumma assalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, leo tukiwa katika sehemu ya pili, kwa sababu kama alivyotangulia ndugu yangu Sheikh Ali Hashim alisema kwamba tulikuwa tumeanza mada inayoitwa vijana na ubinadamu, na tuliongea tuliyokwisha kuyaongea, na leo hii insha Allah nitajaribu kidogo niweze kuwapeni picha ya yale yaliyotangulia ili tuwepo pamoja, ili tuweze tukapata muunganiko, kwa sababu nahisi leo kutakuwa na tofauti kidogo, ugeni umekuwa mwingi zaidi. Ala kuli hal, tukiwa katika masiku haya ya huzuni, mwezi huu wa Muharram, Mwezi ambao kuna tukio katika historia ya Uislamu ulitokea, tukio la kuhuzunisha, la kusikitisha kwa Waislamu wote duniani, bila kuangalia yule ni Muislamu gani, madhehebu gani, bali tunaweza tukasema bila kuangalia yule ni dini gani, kwa sababu tukio la Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam ni utu, ni utu tu peke yake, hamna kingine zaidi ya hapo. Yani utakapoisoma vizuri historia ya Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam na ukaitambua sawa sawa kwa utulivu na kuiangalia katika kila upande na kila kona, utaikuta hakuna kingine, ni ubinadamu, ni ubinadamu tu. Kwa hiyo humo ndani anaingia kila mtu, na ukiiangalia hata ile historia yenyewe katika viwanja vya mapambano utakuta kwamba waliokuwa wakimsaidia Al-Imamu Al-Husaini, waliomuitikia, si wote walikuwa ni Waislamu, bali matukio yaliyotokea baada ya Karbala, alikuwa akilisikia mtu yoyote yule mwenye moyo wa utu, mtu yoyote yule mwenye moyo wa utu, hata akiwa ni mtu wa kanisani, hata akiwa ni mtu wa masinagogi, ni Myahudi, hata kama atakuwa ni Budha, hata kama atakuwa ni nani, lakini akilisikia lile tukio na historia yake linamuamanishia utu. Na mfano mzuri, kuna kiongozi mmoja ambaye amekwisha fariki wa Kihindi, Mahatma Indira Gandhi, kama nitakuwa sijalikosea jina lake, anasema nimemjua Hussein. Ukitaka kupata uhuru, ukitaka kuwa na uhuru, moja katika madhumuni yake, ukitaka kuwa huru, basi we msome Hussein. Na yeye mwenyewe anasema hivi, nilimsoma Hussein nikaweza kuwa huru. Yani akaweza kuwa huru kiubinadamu, kiutu. Kwa sababu binadamu kama binadamu, na hapa ndipo nataka nirudi nione na mada yetu niunganishe hapa. Binadamu kama binadamu ni kiumbe ambaye anatakiwa awe huru. Lakini uhuru wa namna gani anaotakiwa awe nao? Je, anafanya analolitaka kama amejiumba mwenyewe? Anajifanya aliloamua kama amejiumba mwenyewe, bila kuangalia mipaka, bila kuangalia sheria, bila kuangalia kanuni, bila kuangalia chochote? La, huo sio uhuru, kwa sababu sisi tumeumbwa na huu ulimwengu ni mkubwa, hatuufahamu siri zake, na haya maisha ni makubwa na ni mapana, hatuyafahamu siri zake. Bali siri zetu sisi zote za maumbile yetu na mapito yetu na maisha yetu na kila kinachomuhusu mwanadamu, siri zake anazijua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka uhuru vizuri, ni uhuru ule ambao utakuwa wewe unafata sheria za Mwenyezi Mungu, unafata nidhamu za Mungu, unafata mifumo ya Mwenyezi Mungu, ndio utakuwa huru. Lakini uhuru si kufanya unachokitamani. Nimeamua hivi basi. Labda kile unachokitamani kiwe kipo ndani, kinalingana na sheria, kinalingana na nidhamu, kinalingana na mifumo ya Mwenyezi Mungu, hapo sawa, utakuwa uko sahihi. Lakini kinyume chake, ukifanya unavyotaka wewe, unakuwa wewe ni mtumwa. Nikupeni mifano midogo sana, nyinyi tunaishi wote Uswahilini huko eh? Nikupeni mifano midogo. Angalieni wale ma-addicted wa madawa ya kulevya eh? Waraibu, lugha nzuri ya Kiswahili, waraibu wa madawa ya kulevya au waraibu wa pombe, walevi kweli kweli, kwa siku asipokunywa pombe hana amani, na anahangaika kutwa mzima ili apate shilingi 2000 aende akapige walau chupa moja mbili. Hebu mwangalie yule alivyojifunga. Yaani ni mfungwa kwisha kazi. Ule ndio ufungwa unaosema. Sababu yeye anapenda pombe, lakini pombe inamuendesha, inampeleka mbio.
Unakuta maskini ya Mungu asubuhi tu utakuna baadhi ya watu utawaonea huruma jamani. Yaani asubuhi kama saizi ameamka, kitu cha kwanza katika kichwa chake anafikiria pombe. Leo nitakunywa wapi? Hafikirii kazi. Na akitoka hapo akiipata kazi, ana uhakika labda utachanganya changanya udongo hapo wa simenti huo, huo unampatia fundi matofali. Utamkuta anakopa kwanza, anaenda kukopa, alafu anaonyesha ushahidi. Si unaona mchanga ule pale na simenti naenda kuchanganya pale, nakupa 2000 yake. Yule mama muuza anakwenda kuuliza kule, kweli huyu hivi ana kazi hapa leo? Sasa hiyo hela yake nipeni mimi kabisa, msimpe yeye, huyu hawezi kunipa. Na yeye anakubali. Angalia mtu alivyofikia hatua ya ufungwa hiyo. Anakubali, basi utampa. Kwa hiyo yeye anaenda kunywa kwanza kabla hajaanza kazi, na akishakunywa anarudi kufanya kazi, na akishafanya kazi ile 2000 haioni, inapita moja kwa moja kwa mama muuza. Hebu niambie maisha haya si utumwa huu? Yaani unakuwa unaishi wewe kitumwa. Lakini hebu niambie utakapokuwa unalazimikana na amri za Mwenyezi Mungu, unaishi Mungu anavyotaka, utakuwa ni huru sana. Tena utakuwa huru kwa kiasi kikubwa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hizi sheria na kanuni ambazo Mwenyezi Mungu amezipanga zinaendana na maumbile yako, zinaendana na mazingira unayoishi. Yaani Mwenyezi Mungu kazifiksi kazi, kama nitakuwa nimetumia lugha kisawasawa, make sisi wengine hatujui Kiingereza jamani, Ameziunganisha au amezioanisha na mazingira. Yaani unapoambiwa oa mtoto wa kiume mathalan, binti ukaambiwa olewa, umepewa ruhusa. Yaani Mungu hawezi kusema oa wakati wewe maumbile yako hayakubali uoe. Haiwezekani akafanya hivyo. Kwanza kashakuumba uweze kuoa au uweze kuolewa, kisha anakuwekea sheria inayoendana na pale. Umeona jinsi gani zinavyokwenda? Kwa hiyo ukifanya, maana yake unakuwa umetekeleza haja ya mwili wako kisawasawa kimaumbile, kutokana na taratibu ya yule mwenyewe aliyoumba. Vile vile alivyokuumba ndivyo anavyokupangia sheria. Yaani tunaweza tukachukua hata mifano ya karibu ya kuangalia wazungu wanaotutengenezea magari, Wachina wanaotutengenezea labda simu, kompyuta. Angalia simu ukiinunua. Mtanisamehe jamani, sijui wengine wote wanamiliki simu. Hala kule hali. Lakini umenunua simu mpya, smartphone labda mathalan. Ukiangalia ile simu, kitu cha kwanza ukifungua kwenye box unakuta kuna instruction, maelekezo ya kuitumia ile simu. Hii simu inatumiwa hivi hivi hivi. Usitumie hivi, waya huu usiuchomeke hapa, waya huu usiweke huku, usitie kwenye maji, huku kuache wazi. Umeona usifunike funike gubigubi, maana ma TV mengine huku nyuma yanakuwa na chogo, si ndio? Kuna matundu matundu yanatakiwa hewa ingie, usifunike ukaweka minailoni kule. Wakati unaendelea kuangalia TV litabutuka. Linalipuka lile. Na utabaki unashangaa. Na simu hivyo, gari nayo hivyo hivyo, ukinunua gari basi lazima utapewa instruction ya kueleza. Kwa sababu aliyetengeneza gari anaijua gari yenyewe. Hii gari inatakiwa ipite mapito gani? Kwa hiyo utakuta anaipeleka ile, anaweka nidhamu na mifumo na kanuni zinazolingana na. Sasa hii ni mfano, hata binadamu ndivyo tulivyo. Tena mfano mimi naiba tu hii mifano, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine Mungu anaweza kutuambia nidhamu fulani na kanuni fulani, afu sisi tusielewe. Ile mitaa aliyodanganya kesho tutaleta saa 12, na mtaa mwingine watatu akadanganya bwana, yani asubuhi tu ile kabla hujaamka kwenda kazini. Na kuna mwingine kamdanganya mtu bwana, yani sasa hivi mimi nakwenda nyumbani, nikirudi tunakugea. Ndo safari haonekani tena. Yule bwana mitaa ile atakimbia. Kujenga kajenga kwake, ndio mitaa yake hiyo, mathalan Chamazi labda. Lakini Chamazi yenyewe atakuwa ashindi, kwa sababu anajua watamtafuta. Angalia amejikosesha amani mwenyewe.
Lakini je, ukiwa hauna madeni, hauna utapeli na mtu, hakudai mtu, unajisikiaje? Huru kabisa, safi, mwepesi, kwa sababu umeenda na maumbile yako. Umeambiwa utapeli haufai, kwa sababu utapeli utakuja kukusababishia matatizo, utakuwa haukai tena, roho haitulii. Na Mwenyezi Mungu hajakuumba wewe roho yako iwe juu juu, roho inatakiwa iwe imetulia. Sasa katika kipindi kilichopita nilinukuu aya moja, na mimi napenda niwakumbusheni kwa nyinyi ambao bado tumeingia leo, kwamba ili kujua kwamba huyu mwanadamu sheria na kanuni zinaendana na maumbile yake. Sheria na kanuni zinaendana na maumbile yake. Yaani Mungu hajatoka, hajamuelezea vingine au hajampangia kingine zaidi ya sheria zinazoendana na maumbile yake. Kuna sura moja kama mtaisoma au wengine wameshapita, watoto wa madrasa waliopita chuoni, katika Surati Rum aya ya 20, aya ya 30, Mwenyezi Mungu anasema katika aya ile, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, faaqim wajhaka lid-din, yani ewe mwanadamu, simamisha mielekeo yako na mifumo yako ya maisha katika dini. Yani uko duniani unaishi, kila kitu kielekeze katika dini. Na dini hapa kama tunavyofundishwa tafsiri kwamba haina maana dini lazima iwe ni dini ya Mungu. Dini wakati mwingine inaweza ikaja kwa maana ya mifumo walivyojipangia watu, wakaita hiyo ni dini. Ndio maana kuna dini nyingi. Kuna dini nyingine zimepangwa na watu, lakini zimeitwa dini kwa sababu kuna mifumo mle ndani, kuna taratibu, kuna kanuni zao wameshajipangia. Kwa hiyo dini linarudi hapa, inaweza kuwa dini ni kanuni za Mwenyezi Mungu au si kanuni za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hapa tunaongelea nini? Tunaongelea kanuni za Mwenyezi Mungu, nidhamu za Mungu, maadili ya Mwenyezi Mungu na mifumo yote ndio tunaiongelea sisi. Sasa Mungu anatuamrisha nendeni hivyo. Ukiuliza swali, Mwenyezi Mungu kwa nini unatulazimisha tuendane na dini? Anakupa jibu moja kwa moja. Anakuambia fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, kwamba nimekuamrisha hivyo kwa sababu hiyo dini, kwa maana ya kanuni, nidhamu, mifumo na sheria na utu, tuongeze humo ndani hizo zinaendana na mazingira yako ya kimaumbile, roho yako tulivyoiumba, mwili wako tulivyoumba, mazingira yako tuliyoyaumba, hayaendi mbali na dini au ni rafiki wa dini. Yaani anataka we usindikize maisha yako, uyasindikize na hizi sheria. Ni vitu viwili vinaoana. Yaani zile sheria zikitumika, maana yake zinatosheleza au zinatoshana na mwili wako, zinatoshana na roho yako, zinatoshana na. Ndio maana pale ukifanya jambo zuri kabisa la kiibada, angalia unavyotulia. Nikupeni kwa mfano kadogo tu. Nyinyi wote humu hakuna ambaye hajawahi kutoa sadaka siku moja, hata 50 kale. Taban inawezekana bakhili yupo humu ndani mmoja hajawahi kutoa hata siku moja. Inawezekana. Lakini tuchukulie wewe, chukua ka 50 afu unatembea mjini kama hivi, ka 50 tu, alafu ukadhamiria kwamba leo hii nikimkuta mtoto maskini kwa nimpe hiki 50. Umeona? Hebu mpe. Utakuwa ukitembea kuna raha fulani unajisikia. Unajisikia raha kabisa, wala haumii. Sasa ile sadaka tumeamrishwa tutoe. Sasa ukiitoa sadaka, angalia unavyosikia raha. Au hebu mtendee mzazi wako wema wowote ule. Umemsaidia mama yako, baba yako, kaka yako, nani yako, umemtendea wema fulani, alikuwa na shida moja hivi fulani hivi ya uwezo wako inaolingana na wewe, ukaweza kuitatua ile shida.
Yaani ile ukimkabidhi tu, ukimaliza akasema bana yamekwisha, alhamdulillah, ada nishalipa tayari, utamwona ametulia na kutuliva amepata. Lakini wakati hajatoa alikuwa yuko juu juu, kwa sababu ni wajibu wake na ile ndio maumbile yake alivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo yote hizi mambo ya dini au mambo ya nidhamu na sheria yapo ndani, yamepandikizwa ndani. Katika darasa iliyokuwepo tulikuwa na wanachuo wengi sana. Tulipata neno moja, wanachuo tulisaidizana hapa, tukapata kwamba kumbe utu mwanadamu kabla wakati ameumbwa na utu wake upo ndani. Na tunaposema utu maana yake ni nini? Maana yake ni ule utendaji wake, wema wake, ufataji wake wa sheria, ufataji wake wa kanuni, anaishi vipi maisha yake, ule ndio utu. Utu hauna maana kwamba mimi nina sura nzuri, nina mvi nyingi zimependeza mathalan, ndio eh? Sio utu. Unaweza kuniona tu nina face nzuri tu hapo, sema yule shekhe mashaallah, lakini kumbe ni mbaya kweli kweli kwa vitendo vyangu. Hakuna mtapeli labda kama mimi mfano, inawezekana iko hivyo, umeona eh? Lakini sasa ile usipige picha hivyo, huu ni utu, lakini utu huu hautoshi bado. Kwa hiyo utu wa kihakika ni ule utu ambao upo ndani ya mtu, asili yake ni ndani kabla hujatoka nje. Ndio maana ukaja ulivyotoka nje ukaja kuoana na sheria. Kwa hiyo utakapopangiwa oa, maana yake hii ndoa ipo ndani kwanza, imeshapandikizwa kabla sheria yenyewe haijapangwa. Ndio maana linaenda kuwa unafurahi, unasikia raha. Umeona hiyo sadaka, hiyo zaka, sijui kuswali, ukiswali ndio maana utakuta kuna watu Mungu amewajalia hao, na wote tuwe hivyo inshallah. Tumombe Mwenyezi Mungu kwa baraka za mwezi huu tuwe tufikie daraja hilo. Kuna watu wakifika muda wa swala ukianza kukaribia, yani ana kiherehere kweli akasali. Mshai kuona watu hivyo? Tena anakuuliza uliza hivi muda wa swala bado? Yeye ana saa labda. Muda wa swala ukimpita dakika 2 3 hana amani. Unamuona kabisa huyu hayupo vizuri anavyoamanika. Wapo watu, hiyo ni daraja zuri sana. Yule bado yupo kwenye uhalisia wake. Mtu akawa ana hisia, hisia zake zimeamka kweli kweli, sio hisia zilizolala. Hisia kwa maana ya hisia, sio hisia maiti. Maana kuna hisia maiti, lazima muelewe. Hisia maiti zikoje? Yaani wewe unaweza ukamwona mwenzako hapa anaumia afu wewe unacheka. Afadhali bora. Tena ingevunjika kabisa ndio ingekuwa safi. Unasema kimoyomoyo hapo. Umeona eh? Umeona eh? Wewe una hisia hapa, umekufa. Yaani unatembea tu duniani lakini umekufa. We mwenzako anaumia kweli, unacheka, unafurahi. Inatakiwa mwenzako ameumia kana kwamba umeumia wewe. Yaani tuwe mfano kama vile nyewe wote tumelelewa eh? Nakumbuka sisi tulikuwa tunaona wazazi wetu enzi wanatulea eh? Unaona mama akiwa nyumbani mjamzito, hali imeshakuwa nzito. Angalia baba anavyokuwa karibu na yule mama. Mama anakwenda kujifungua, baba hana amani nyumbani. Utafikiri ndo yeye anataka, yani nyumbani kwenyewe hapakaliki. Si mkewe yuko hospitali. Basi yani utafikiri ana kitu gani sijui kimempambanua, kimemkumba. Hebu angalia vitu kama hivi. Sasa ile unaita nini? Ni hisia. Ile inaitwa hisia. Baba anaingia nyumbani, mama amekasirika, hayupo hali ya kawaida. Yule mzee hawezi kukaa kitako akane mpaka ajue kuna tatizo gani. Alafu akihadisiwa tatizo lenyewe lililotokea, yeye mwenyewe amani hana. Akiulizwa, hata akiulizwa, kwani we baba, kwani we ndio umetukanwa? Labda we mama katukanwa na nyumba ya pili, kachambwa huko Kiswahilini wanavyosema wenyewe, kachambwa na jirani yake. Ehe, yeye jirani yake baada ya kumpa vidonge vyake sawa sawa, limemhuzunisha, kaja akafanya nini? Amehuzunika mpaka mumewe kaja kujua.
Sasa ukimuuliza yule mwanamume, kwani wewe ndio uliotukanwa? Yaani anakasirika yeye, kwa nini mke wangu atukana? Umeona hizi ndio maana ya tafsiri ya hisia. Yaani mtu ukipita barabarani unawakuta kuna maskini wanalala barabarani. Yaani wewe ile hisia inakuchukua kali kweli kweli. Kwa nini inakuwepo hivi? Sasa hapa mimi ndo nitake kuongezea kitu. Tunajifundisha katika masiku haya ya Karbala ya Aba Abdullah al-Hussein. Siku hizi za Karbala, unajua ile hisia, yani kuna hisia alizokuwa nazo Imamu al-Hussein alayhi salam, lakini mpaka umsome, sio kumsoma kwa kupurua purua. Naomba mnielewe vizuri hapa. Unajua watu wengi sana wanamsoma al-Imamu al-Hussein kwa kupurua purua. Na ninaposema kwa kupurua purua, kwa kudokoa dokoa, au wanamsoma kipande pande. Unakuta mtu akamsoma kwa mawahabi afu kanyamaza hapo hapo, ndo kamaliza, ndo elimu yenyewe ya kumjua Imam Hussein yote kamalizia kwa mawahabi. Kasoma kwa Kadiria ndo kaimaliza tena, yuko kwa Makadiria. Kaisoma sijui kwa Shafi kamaliza. Imam Hussein anatakiwa asomwe kote. Sasa ukiisoma kote kama walivyosoma wengine ambao sio Waislamu, utagundua kitu kimoja kwamba Imam Hussein alikuwa na hisia za kiubinadamu hakuna mfano. Yaani hisia yake ilikuwa hai. Na ilikuwa hai vipi? Kwa kupitia kuamrishana mema na kukataza maovu. Ndio maana pale alipokuwa anabishana, afwan, sijui nitakuwa nimetumia kauli nzuri, akijadiliana, ndio lugha nzuri ya sasa itakuwa hiyo. Alikuwa akijadiliana na ndugu yake Muhammadul Hanafiya. Muhammad al-Hanafiya anamzuia imamu asitoke kwenda kupambana na Yazid. Anamwambia waache bwana, wale wako vizuri, wewe tulia, unakwenda na familia, watoto hawa, wake zako, yule ana jeshi kubwa, yule kadha. Akampa sifa zote, akamwambia wa anni la akhruju ashran wala batran wala mufsidan wa innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi. Amba mimi bwana sitoki kwa sababu ya shari, sijui ubabe, au kwa sababu mimi ni mjukuu wa mtume, au kwa sababu nataka tu nifanye ufisadi fulani wa tamaa zangu na nini. Mimi nataka kutafuta yani kutafuta kurekebisha. Nataka nikarekebishe tu kwa sababu tayari ishamaliza kazi. Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho. Sasa yale aliyoyaacha yanaharibiwa, kwa nini mimi siyarekebishe? Akawa anasisitiza zaidi, anasema uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar, nataka niweke kuamrisha mema na kukataza maovu, nataka nisimamie sheria. Maana tukisema amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar, tunarudi usimamizi wa sheria. Nataka niweke usimamizi, nizisimamie sheria, kwa sababu sheria tukiziangalia kama sheria, dunia hii imepanga sheria nyingi sana duniani. Tukiangalia Mwenyezi Mungu kwanza kwa upande wake, ambaye ndio muumba wa ulimwengu huu, utakuta sisi Waislamu tunalazimika lazima tuamini vitabu vingapi? Vinne, si ndio eh? Afu tuamini mitume wote, mitume wote bila kubagua, usimbague hata huyu mmoja. Na mitume ukiangalia idadi yake ni 124,000, na unaambiwa usimbague hata mmoja. Yaani usifikie ukasema yule Yesu wanamjua wao. Wacha wamjue wanavyomjua wao, lakini we uwe na adabu naye, ujue yule ni mtume wangu mimi. Wao watakavyomjua ni nani, wacha wamjue hivyo hivyo wanavyomjua ni nani, lakini wewe lazima uwe na adabu naye, kwa sababu yule atabaki kuwa ni mtume. Sasa kuamrishwa huku sheria hizi za Mungu, bado wanadamu wakaja tena wenyewe kwa wenyewe kwa fikra zao na mabongo yao na akili zao, kila karne na karne na kila zama na zama watu wanapanga masheria ya kujitungia ya kifikra, lakini sheria zile hazifatwi. Mnajua ni kwa nini kitu kilikosekana?
Kwa nini pale kitu hicho kilikosekana? Yani mpaka watu hawazifuati zile sheria. Kuna kitu kilikosekana. Umeona eh? Kwa sababu sheria zipo, lakini mbona watu mpaka leo jamii zinazidi kuharibika, vijana wanazidi kuharibika? Kwani sheria za kuwalea vijana hakuna? Kwani sheria za kuwapa haki zao vijana hakuna? Haki za watoto hakuna? Haki za vijana hakuna? Haki za kina mama hakuna? Zipo zote. Lakini kwa nini hazifanyi kazi? Ukizichanganya zote, ziwe za Mungu na ziwe za watu binadamu, kwa nini hazifanyi kazi? Tunaweza tukasaidiana humu katika swali hilo. Hii kwa fikra zenu wanafunzi wa madrasa na wanafunzi wa sekondari nadhani wako humu. Kwa fikra zenu, kwa nini sheria hazisimami? Kwa nini maendeleo ya vijana hakuna wakati imewekwa mikakati ya maendeleo ya vijana? Sababu ni nini? Bali taasisi za vijana zimefunguliwa. Hebu tupeni tuchangiane wote. Wenzenu tulikuwa nao katika vipindi vilivyopita, tukawauliza swali kama hili, tukasimama kidogo, tukawa tunapeana challenge kwa hilo. Na hii utu umepandikizwa ndani ya mwanadamu na unakuja kuoana na kanuni za kisheria na nidhamu na maadili, zinaoana, vinakwenda sambamba na hauwezi kuvitenganisha ili mwanadamu awe mwanadamu. Sasa wanadamu wakapanga wao sheria zao ili kulinda tu huyu mwanadamu abaki kuwa mtu, kwa sababu binadamu bila ya kuwa na sheria sio binadamu, bila ya kuwa na maadili sio binadamu, bila ya kuwa na nidhamu maalumu na mifumo maalumu anayoifuata hawezi kukamuita mtu. Hakosi, yani hawezi, unaweza, anafanana na chui tu wa porini. Anafanana na chui tu akiwa ana sheria. Na hiyo ndio tofauti yetu baina ya binadamu na wanyama wa porini. Sisi tunatofautiana kwa hilo. Sisi tuna sheria, tuna nidhamu. Umeona eh? Lakini wao wana sheria? Hawana. Umeona eh? Hawana miko. Hawana miko hata kidogo. Lakini mwanadamu ana miko. Sasa mwanadamu, hii miko iwe ya Mwenyezi Mungu aliyopangiwa au ya binadamu, mbona haitekelezeki? Karne na karne wamekuja wataalamu, wanazuoni, wamezipanga hizi sheria, mbona haziendi? Wala hususan sisi vijana ndio tunakuwa, kuna haki zetu tunatakiwa tusome, tunatakiwa zitekelezwe, kuna kazi tunatakiwa tuzifanye, na sheria zimepangwa, nidhamu zimepangwa, maadili ya kumtekelezea mtoto yamepangwa na kijana, lakini mbona hayatekelezeki? Tatizo liko wapi? Hilo ndo swali ninauliza. Tatizo liko wapi? Tusaidiane hapa kwa nyinyi akili, kutokana na uwezo wenu na darasa zenu mlizojaribu kupitia pitia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shamsa Salim Kimbite. Yaani tukiangalia kwa upande mmoja, kwanza sisi wenyewe hatupo tayari katika kufuata zile sheria au kanuni. Ina maana ukiwa tayari kufata yale yote yaliyopangwa ima katika misingi ya Uislamu au dini yoyote au kikabila, ina maana utakuwa sawa na kile kilichopangwa. Lakini ikiwa nafsi yako haiendani na kile kilichowekwa, katu wewe huwezi ukafanyaje, ukafata kile kilichoamrishwa. Na hiyo ndio sababu kubwa, ina maana hatuna muhamko na kile kilichokuwa.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anaitwa Sabrina Rashid Kautipe. Mimi nahisi sheria hazifatwi. Kwanza kuwa na dharau juu ya sheria. Dharau hii ni kwa wale waliotungiwa sheria na kwa wasimamizi wa sheria. Mfano sheria zilizoundwa na binadamu tu na jeshi la polisi, nakuta sometimes wao ndio wavunjaji wakubwa wa sheria. Hii inafanya hata walioundiwa sheria pia kutozifuata. Pia sheria za Mungu hazifuati nao zina wasimamizi wake, na pia tunadharau kwa kuwa labda hatujaona hasira za Mungu, au hatujaona effect directly. Ni dharau, ndio nahisi ndio tatizo kubwa.
Asante. Jawabu zuri. Majawabu yote tangu tumeanza ni mazuri jamani, lakini tunataka yaongezeke ili tupate package moja nzuri.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Hadija Muhammad. Mi naona kwa sababu gani na hizo sheria hazifuatwi kwa sababu ya tamaa. Isitoshe kwamba muda mwingine tunaona kuna sheria zinawekwa labda katika haki za binadamu. Unaweza ukaenda labda na kesi yako, ukawa na kesi, ukapeleka kesi yako mpaka polisi. Lakini wewe mwenye kesi pale katika hao maaskari inatokea kwamba kuna tamaa, kwamba kuna corruption pale inatokea, kuna rushwa ambayo wanagawa kati ya wewe uliopeleka kesi na yule mwingine, kwamba ukishatoa hela ni kesi inakuwa tayari imeisha. Kwa hiyo inatokea competition kati ya wewe mwenye kesi na yule ambaye umemtuhumu katika kesi. Kwa hiyo katika wazo langu ni kwamba tamaa nayo inasababisha katika kuvunja sheria. Asante.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Muhammad Abdul, natokea Vikindu.
Naam.
Kwa sababu zinazofanya mpaka watu wengi tusifuatilie sheria inatokana na maisha tunayoishi au na viongozi wetu. Utakuta mtu kama unavyosema, unasema sheria, mfano sheria, kitu hicho cha sheria. Sheria ina mambo mengi, na katika sheria hiyo hiyo utakuta viongozi wetu wenyewe wanaotufanya sisi tuifate sheria wenyewe hawataki kuifata. Ndio maana unakuta labda watu wengine wanasema.
Asante, tumekuelewa Sheikh, tumekuelewa. Usihofu. Umekwenda nao vizuri. Na tumsalie Mtume jamani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shebu Hassan. Mimi naweza nikasema kwamba hakuna mshikamano baina ya waliopanga sheria na waliopangiwa sheria. Kwa mfano, unaweza kwamba mtu akapanga sheria kwamba yaani mfano wewe shehe anaweza akasema kwamba kuzini ni dhambi, ila ukiangalia mwenyewe anatoka pale kwenye swala, mwisho wa siku nasikia amekamatwa ugoni, atembea na mwanamke wa mtu. Kwa hakuna mshikamano baina ya waliopanga sheria na wenye sheria. Kwa ndio hivyo sasa, kwa mtazamo wangu mimi.
Asante. Kuna mwingine tena huko?
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Selemani Hamili. Mimi hapo nachokiona mimi kwa mimi kama mimi. Sawa. Sheria ni kweli zipo. Sawa, lakini je, hizi sheria zinafuatwa vipi? Mimi na mzazi wangu kwa mfano, sikai naye. Sawa, naishi na mtu baki tu. Je, yule mtu baki ninaishi naye unaweza kama bwana mimi nataka nende msikitini au nataka nende sehemu fulani, unamsikia achana navyo hivyo vitu, fanya kitu fulani. Ushaona? Mimi kama mimi nachoona hapo kwamba ni usimamizi wa sheria ndio mkosefu. Asanteni.
Ala kule hali. Mimi nashukuru sana kwa upande wangu, wote mnaonekana kwamba kabisa mmenielewa vizuri. Kwa sababu kila mmoja kuanzia kwa dada Shamsa hapo alivyotuanzia na jawabu lake mpaka kwa dada nani kule mwisho na shekhe wetu Shekhe Suleimani huyo wa mwisho sasa hivi na shekhe mwingine hapa mbele, mtanisame majina siyajui. Wote kila mmoja amejibu kwa upande wake, lakini majibu ni mazuri sana. Na yote mmekwenda mnalenga katika upande mmoja. Kiukweli kwamba vyovyote itakavyokuwa, hayo majibu yote mlonipa au tulioyasikia wote kwa pamoja tukapata faida ni majibu.
Lakini yote tunayarudisha kwenye usimamizi wa kisheria. Usimamizi wa je, sheria inasimamiwa kiasi gani? Na je, sheria imeachiwa watu fulani na watu fulani hawafanyi? Yaani katika matatizo tulionayo katika jamii leo na yanayoturudisha nyuma leo, kitu ni kimoja tu, ni usimamizi wa sheria ndio kinachotuua. Kwani dunia mzima hii, sisi ni nchi, ulimwengu tulochelewa sana Tanzania huko, eh? Ulimwengu wa tatu tunaitwa, si ndio? Haya mataifa makubwa huko duniani, lakini bado uovu unatokea, matatizo yanatokea na maendeleo. Leo wataendelea hapa, lakini huku watavuruga. Kesho watafanya hivi, lakini ili huku wataliharibu. Na maendeleo yanakuwa ni maendeleo tu ya vitu, sio watu. Wewe chunguza nchi za Ulaya, si ndio, eh? Kama mnafuatilia, maendeleo ya vitu sio watu. Sisi tunataka maendeleo ya mtu, kuwa na barabara nzuri na kuwa na magari marefu, kuwa na magorofa marefu na majumba ya kisasa, na kuwa na simu za kubofya tu, ukibonyeza tu kitu kidogo tu ushampata mtu wa Marekani unaongea naye sasa hivi na anakuona unavyoongea naye. Hiyo sio tija kubwa. Inachotakiwa kikubwa namba moja ambao kipewe kipaumbele ni utu, ndio uboreke. Sasa tatizo lipo katika usimamizi. Leo hii katika jamii zetu, na jawabu hapa ndio tutapolianzia. Leo katika jamii zetu kuna fikra potofu. Kuna fikra potofu. Kuna fikra potofu mojawapo kwamba namna ya huu usimamizi wa sheria. Huu usimamizi wa sheria ni jukumu la nani? Ni jukumu la nani? Utakuta kwamba watu wanaona kwamba ni jukumu la labda kitengo fulani, ni jukumu la watu fulani, lakini kwa kina fulani hawana. Labda kama kwa leo hii tuone viongozi ndio jukumu lao kusimamia sheria. Wewe mtu wa kawaida ambaye ni raia wa kawaida, sio jukumu lako kusimamia sheria, usimamizi wa kisheria. Hili ni kosa namba moja tunaolifanya, kwa sababu yule ni mtu kama shekhe alitoa mfano hapa. Unaweza kumkuta shekhe pengine ndio msimamizi mwenyewe, si ndio, eh? Lakini yeye mwenyewe anateleza. Sasa huyo wakati mwingine shekhe mwenyewe inabidi tumrekebishe, tumtie kikomo. Naambia shekhe, hapo umefika bwana, hapo umezidisha bwana. Na hata kuna wakati mwingine baba amefikia mahala ameharibu, anaonyeshwa action yake na adabu yake inabaki pale pale, lakini anaonyeshwa action yake, baba, hapo umevuka mipaka bwana, kwa hilo hapana. Kwa hiyo jukumu la kisheria la usimamizi wa sheria ni la kila mwanadamu, kila mwanadamu katika position yake aliyopo, kila mwanadamu. Kuna hadithi moja mzuri sana ya Mtume na wote mnaijua nyinyi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Tena imekwenda hadithi ile inaenda inaoleza baba, mimi nitaisema Kiswahili hapo, eh? Baba ni mchunga wa nyumba yake, mama ni mchunga wa nyumba yake na watoto wake, mwalimu ni mchunga wa wanafunzi wake. Mtu yoyote mkubwa barabarani unatembea, yale utakayaona mazingira ya barabarani, wewe ni mchunga. Haitakiwi barabarani vitu viharibike, lazima usimamie, urekebishe, uweke sawa. Yaani kila mtu kazi yoyote alionayo, kazi yoyote alionayo. Yaani hata kama mimi nipo nafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini kampuni ile kuna manager. Manager ni masuli yule. Yule manager ni jukumu lake kuweka sawa mambo, kurekebisha. Sijui mkurugenzi ni jukumu lake. Mimi huku ambaye kazi yangu ni kufagia tu, ni jukumu langu. Kile kitendo cha kushika fagio nikafagia, tayari nimeshatekeleza jukumu langu. Na nikiona jambo limeharibika, limekwenda ndivyo sivyo, lazima nisimame na Na kulirekebisha. Lakini leo, je, leo ulimwengu wetu huu tunaishi hivyo? Tunachungana, tunasimamiana. Kuna mtu anasimamia sheria katika maisha ya kijamii? Tuchunguze. Leo hii si unakimbia mtoto wako akipigwa kofi leo, au mdogo wako kapigwa kofi. Kuna kesi zinatokea huko mitaani na nyinyi mnazisikia. Jirani kamchapa mtoto wa jirani, anachukuliwa polisi na kesi inafunguliwa. Unanipigiaje mwanangu? Alitukana matusi. Sasa hata kama katukana. Umeona eh? Hata kama katukana ndio unipigie mwanangu. Umeelewa vizuri hapo eh? Unafunguliwa. Kwa hiyo leo utakuta watu wakipita barabarani, anakuta mtoto anafanya tabia za ajabu, hasemi, ananyamaza. Leo hii mtu anapita barabarani, anakuta mke wa mtu anachukuliwa na mtu mwingine, hasemi, ananyamaza. Unasikia hayanihusu mimi, misimo. Na mtaa huo huo watoto wake mwenyewe wanapita. Watoto wake yeye kashapita asiasemi eh? Watoto wake wanapita na yule mtu. Na wale watoto wake wanamuona mama fulani yuko, wanaita nini, kidumu eh? Yupo na kidumu nje huko pembeni. Umeona eh? Anaangalia, watoto wanaangalia. Wale watoto wanajifundisha nini? Wewe umesema hayakuhusu. Yaani lile neno la kwamba hayanihusu tayari limehamia kwa watoto wako. Kwa sababu wale watoto wakipita, kila analolifanya mkubwa ni sahihi. Ndio watoto utotoni tulivyo ndio hivyo eh? Wasi unatamani mambo ya wakubwa sisi tukiwa watoto eh? Ukimwona tu mama fulani anavaa hijabu yake nzuri, unasema da, yule mama anavaa hijabu vizuri yule, yani mimi nampenda kweli. Umeona? Unakuta mtoto anamwiga mama fulani. Naongea maneno haya uongo. Akiwa mcharuko yule mama sasa, kwa nyumba kinyume chake, akiwa mcharuko yule mama, mtoto wako kapita, wewe usumekataa kusema mimi hayanihusu, umeshika na nguo ukaikung'uta na mimi hayanihusu, sipo. Umeona eh? Ndio nao wanapita. Akipita mwanao anaona mchepuko, afu anayaona yale mapozi barabarani na fujo za barabarani zinafanyika. Akiona zile fujo naye anajifundisha. Anasema da, mama nani kumbe anafanyaga vile eh. Jamii inaenda inaharibika, inaharibika. Na ndivyo jamii inaenda inaharibika, mambo ya mwisho sasa mambo yanakuwa ni kawaida. Ni kitu cha kawaida tu. Lakini tungekuwa tunaonyana, kila mtu kabisa anamuita pembeni, anamtahadharisha, bwana mama fulani, tabia hiyo sio sawa. Umeona eh? Sasa hiyo naona dada yangu hapa anaguna. Anasema eti fanya hivyo uone watakavyokufundisha. Ni kweli hali hiyo imefika, kwa sababu wewe unaosema ukweli sasa hivi utaonekana mshamba na utakuja kusemwa vibaya. Na wakikugundua utakuwa ni adui mkubwa, kwa sababu ishakuwa mazoea. Ishakuwa mazoea. Yani tumeshafika katika hali hiyo mbaya. Tushafikia kwenye hali mbaya. Yani hali hii haikuangalia. Ndio maana niliongea maneno mazuri kwamba tukisema hivi, karne na karne zinapanga sheria, zinazipangilia. Dini zimekuja kwa namna tofauti tofauti, zinaweka sheria, lakini zinakwenda hivyo hivyo, hamna usimamizi. Zinavunjwa tu ovyo ovyo. Mwisho inafika inakuwa ni mazoea. Hizi sheria za Mungu, nikwambie kitu kingine hicho nikusaidie dadangu. Hizi sheria za Mungu zinataka tuzizoee. Zinataka tuzizoee. Ndio maana baba zetu na mama zetu majumbani mwetu na jamii njiani na mashuleni zinawajibika na sisi. Zinatakiwa zituzoeshe tabia fulani. Tabia huwezi ukakurupuka nayo kama umeshafika hivi mzee mzima, mtu mzima na mimvi, ushazoea tabia fulani, leo dakika mbili nabadilikaje? Nabadilika vipi? Lazima mimi ukiniambia kuswali nitaona swala ni ngumu sana. Tena nitasema na maana leo siku na msemo upo. Da, Uislamu mgumu kweli. Uislamu, acha bwana. Uislamu sio mgumu. Unajua ni nini kwa sababu gani sio mgumu nasema? Hatujazoeshwa.
Haya ni matendo tu, ni amali wanasema, ni matendo, ni utekelezaji. Huu utekelezaji unatakiwa ufatwe, uzoeshwe. Ndio maana ukifata, nadhani nyinyi mmesoma madrasa hayo mambo, nakumbushia tu. Utakuta Mtume anatuambia mtoto mdogo ana step tatu anapita. Ana step hizi tatu. Kuna step anakuwa yeye ni amirun, ni mfalme yule, au wengine wanamuita ni malik. Kila kitu mimi nataka, nataka. Akilia tu lazima mwenyewe ndo mtahangaika. Hiyo step ya kwanza ni kuanzia siku ya 0 mpaka siku ya miaka 7. Ikitimia miaka 7 anakuja anakuwa asirun, anakuwa ni mtumwa sasa, mtumwa wako. Yaani pale ndio pale Mtume akasema kwamba mtoto muamrisheni kuswali akifika miaka 7. Akileta fujo mtieni adabu. Hii miaka 7 ya pili hii, kundi la pili la 7 ili la kuliangalia sana. Pale anabidi ndo azoeshwe mambo kwa nguvu, kwa sababu kichwa kishafunguka. Kishafunguka. Kwa hiyo kama kuswali, kwenye matendo mazuri, kwenda kwenye majalisi, kwenda kwenye nani, kumkataza matusi, kumkataza mambo ya ajabu ajabu, ndo wakati ule na anaadhibiwa, atazoea. Alafu akifika step ya mwisho sasa, 7 za mwisho, yule tena ni nani? Ni wazirun, anakuwa ni waziri tena. Yaani wewe pale hutakiwi kushika fimbo. Yaani akishafika miaka 15 huna ruhusa ya kushika fimbo kumtandika. Kama umemshindwa 7 hii, umefeli baba. Huna ruhusa ya kushika fimbo na kumtandika, huna ruhusa tena. Kwa sababu itakiwa ya kwanza hii alivyokuwa amiri, wewe umlee vizuri kwa upendo kiasi kwa kwamba umtengeneze ule mtoto katika upendo wako, awe anakuangalia wewe kwenye jicho, yani hisia zako wewe ndio hisia zake. Lakini naweza kuwa naongea maneno makubwa hayo kidogo. Hisia yako wewe ni hisia yake. Mshai kuwaona watu ambao akimwangalia tu mtu hivi anajua kwamba huyu anahisi kitu fulani. Wapo watu. Yaani ni malezi yale. Lakini sisi wengine unaweza kuangalia na baba yako anakuangalia kwa jicho la kukataza. Lakini wala toto alielewi. Anakuangalia jicho la kukataza, lakini baba afanyeje? Mtoto haelewi. Kwa sababu kuna hii miaka 7 kuanzia 0 mpaka 7 ya kwanza, pale panatakiwa pawe na mahusiano makali sana. Kuna ukaribu mzuri sana. Kile kitendo cha wewe akawa wewe ni mtumwa wa mtoto wako kinakutengenezea mtoto akawa ni wa kwako. Lakini kipindi kile ukishindwa ukawa unaona tabu ya kulea watoto, mtoto atakuwa sio wa kwako. Kwa sababu yeye anahitajia ule upendo, anahitajia akusumbue sumbue. Kwa hiyo atakapokusumbua vya kutosha na ukawa ni mvumilivu vya kutosha, anakuamini. Anaambia huyu ndio baba yangu, huyu ndio mama yangu. Kwa sababu huyu mimi nikifanya hivyo vyote huyu amenibeba tu, aniache mkono hata siku moja. Nimeharibu, nimefanya nini, niko naye. Watoto wanajua, wana elimu kubwa sana, unajua watoto wadogo. Hivi hamjawahi kuona vitoto vidogo leo hii mkae nyumbani? Katoto kako mbali na mama yake. Afu kadogo ukikaangalia miaka 5, 6. Lakini yeye na mama yake mbingu na ardhi. Kwa sababu kuna mamama kweli hawapendi kukaa na watoto. Kuna mamama wapo wanajifanya bize kukaa na watoto. Yeye watoto anamwachia mwenzie au anamwachia jirani. Na ni mkali kweli, yani akikaa namna hii na simu yake, katoto kanakuja, mfano kana, unajua watoto tunamgia na mabegani, mara amekuja amefanya hivi. Yeye toka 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 toka, na kofi atakula. Hamwachii hata mtoto wake amdandie migongoni, hamwachi. Hamwachi. Lakini ile ni ina neema, unamfanya mtoto anakuwa ni mtoto wako. Ukitaka mtoto awe mtoto wako, mwache afanye fujo anazojua yeye kwenye umri wa miaka 7. Na hata ukishafika umri wa miaka 7 sasa, siku ukianza kumtandika anakuelewa. Anajua hapa baba kweli nimemkorofisha sana. Hajawahi kufanya hivi. Si ndo huyu ni kwa nikililia chocolate hata saa 8 za usiku tunaamka, anawasha gari tunaenda kutafuta chocolate supermarket.
Ndo huyu huyu Anaamini sasa hapa, anajua kuna kitu nimemkosea. Kwa hiyo atakusikiliza tu. Lakini wengi wanakosa hapo. Yaani natakiwa zile hisia zinalelewa. Lakini haina maana kwamba tukizikosea pale wakati wa udogo saa zote ndo zinakuwa basi. Zinaweza zikaleleka hata ukubwani. Mtu ukiwa karibu na mtu zaidi, yani mna ukaribu sana, kuna upendo fulani upo, yani kila mmoja anamhisi mwenzie anamjali, kunakuwa na ukaribu sana. Mathalan nikupeni, kuna tukio moja ishawahi kutokea katika historia, wakati hatutaki kuhadisia hayo mengine, lakini nataka nikupe tu mfano. Wakati ule kuna mzozo wa khilafa, mzozo wa ukhalifa. Je, khalifa utakwenda kwa Saidina Abubakar au unakwenda kwa Ali na familia yake? Pakatokea kidogo tetemeko kidogo pale, lakini sisi hatutaki huko kuongea huko. Turudi hapa sasa. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alikuwa tayari ana watu wake wamemkubali, yani alikuwa na wanafunzi wake. Sasa tunataka tuchukue mfano wa watoto, maana hiyo inakwenda mpaka kwenye daraja la watoto, maswahaba. Alikuwa na maswahaba zake ambao walikuwa wamemuelewa na wamemfahamu na wanampenda na wanamkubali, na hisia ilifikia hisia za Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib ndio hisia zao. Lakini kuna mmoja alifeli. Kuna mmoja alifeli. Walikuwa wawili, Salman al-Farisi na Yasir, Ammar ibn Yasir. Aliyefaulu pale ni nani? Ni Salman al-Farisi. Wakati huo Amiri al-Mu'minin amekuja kuvamiwa sasa na maadui. Wanataka kumchukua aende akatoe bai'a, akatoe kiapo cha utiifu. Wale unajua walifanya nini? Ammar ibn Yasir yeye alikuwa anamwangalia Amiri al-Mu'minin, lakini hakumsoma sura yake. Alimwangalia Amiri al-Mu'minin tayari kashachomoa upanga, anataka kumlinda asiguswe. Lakini Salman al-Farisi alikuwa amekaa hivi, alafu hapepesi jicho, yani jicho lake na Amiri al-Mu'minin yanaangaliana hivi. Alafu akamkataza kwa macho, akamwambia shusha upanga. Na hakuna alielewa pale kwamba nani huyu ana, yani sura yake haitaki vita. Lakini Salman al-Farisi, Ammar ibn Yasir alichomoa upanga zamani. Sasa yale ni malezi, ni huo ni mfano unatoa. Yale ni malezi, hata watoto wanalelewa hivyo. Leo hii mtoto anaweza kulelewa hajui hata kama baba kakasirika, sasa mama amekasirika, yeye haelewi inamuhusu nini. Yani la baba mwenyewe hamjui mtoto wala mtoto hamjui baba. Huyu anaumia, hisia zenyewe hamna. Bali kuna mizazi ipo vile vya kusikitisha, lenyewe wanajisifu na kujisifu, maskini ya Mungu. Mungu asaidie. Mtu anajisifu eti mimi najua kuoa tu, mimi najua kuzalisha tu. Yaani yeye kazi yake anazalisha. Unaweza ukalia wakati mwingine umepanda ndani ya daladala, unaweza ukalia machozi. Unapanda ndani ya daladala, mbele yako unasikia mtu anaongea anajisifu. Mbagala pale nimeacha na watoto wawili, nani kule Kizuiani pale na mtoto mmoja, Magomeni kule bwana napo na watoto hao wawili. Nimeacha wanalelewa huko. Mimi nakaa na watoto mimi. Mimi sina kazi hizo bwana wewe. Wanaojua kupenda wanawake watakaa watanilelea watoto. Mwanamume anajisifia kulelewa watoto wake. Yaani hisia imekuja, hahisi hata kwamba ana viumbe, ana watoto wake mwenyewe. Yaani hana hisia yote. Yote ana. Lakini angalia kuna watu yani asikie tu mtoto wake anaumwa. Sio anaumwa, akae tu mbali na mwanawe siku moja au mbili, uone atakavyokosa amani. Sasa yule ndio yuko salama, lakini yule mwingine hayupo salama, kwa sababu wewe huwezi ukakaa Familia yako, damu yako, ukawa huna hisia nayo. Na tukiingia katika hisia sasa, turudi tuangalie moja katika hisia ni pale unapomuona mtoto ameharibu, kijana ameharibu, ukaumia, ukasema huyu mimi sitaki awe hivi. Huyu mimi sitaki awe hivi, mimi nataka awe msomi huyu, mimi nataka awe fundi huyu, mimi nataka awe fulani. Na hiyo inawezekana baba au mama wanaweza kumtengeneza mtoto awe wanavyotaka wao awe, atakuwa. Wazazi wakiamua mtoto wetu huyu lazima awe shekhe, atakuwa shekhe wakimsimamia. Wakiamua huyu awe ni fundi kitu fulani, atakuwa hivyo hivyo, wakimsimamia atakuwa. Lakini wakiwa kinyume na hapo, ni mtihani mwingine mkubwa. Sasa hilo ndio mapungufu mojawapo tunaweza tukalisema hilo swala kwamba hakuna usimamizi. Na kingine, na ujinga umekuja leo, tunaleana kimazoea. Leo unakuta baba anaoa, mama anaoa, lakini hakuna hata mmoja anayejua elimu ya malezi. Nini elimu ya malezi? Huko mbali, huko elimu ya malezi mbali. Yeye mwenyewe na mume wake wataishije? Hajui. Huyo mume anakwenda anaishi na mkewe, hajui mke wangu ni nani na anatakiwa nimtendee nini. Yeye anajua yale manani ya kimwili tu, mahitaji ya kimwili tu. Hayo mahitaji ya kimwili ufundishwi wala hutakiwi kuingia darasani. Lakini kuna vitu vingine vinatakiwa ujue, mfano hisia. Hisia ni somo linataka malezi maalum. Mtu akawa na elimu ya hisia. Man faqada ilman faqada, man faqada hissan faqad faqada ilman. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anatuambia, ukipoteza hisia moja huna elimu wewe. Hisia kwa mapana yake. Taban hisia nao ni darasa refu hilo, eh? Lakini nikupeni kwa kidogo. Kuna hisia kugusa, kuna kuonja, kuna kuangalia. Umeona, kuna kunusa, kuna kusikia, hizi zinaitwa hisia. Lakini kuna hisia za ndani vile vile ipo. Yaani wewe ukimwangalia mwenzio unamuona kabisa huyu jicho limekuwa jekundu, unahisi ana maumivu, moyo umekupiga pap. Mtu mdogo wake kalala kitandani anaugulia, anaumia yeye. Hata ukimuuliza wewe, kwani wewe ndio unaumwa? Kuna mtu mwingine mshaona, hao ndio wengi hao, eh? Mwenzake anatapika hapa na yeye anataka kutapika. Hisia zile. Lakini mwingine atamekaa. Umeona, eh? Sijui nakueleza kitu, eh? Mtakuwa mnaona maajabu, lakini hizo ni hisia zipo. Kwa hiyo elimu hizo sasa watu tunaoa hatuna hisia. Ndio maana pale mtu akija hamuhisi, ahisi hata kwamba mwanangu mimi natakiwa nimlee hivi, anatakiwa awe hivi. Mimi siridhii mwanangu akawa mpumbafu, akawa asi, akawa ana matatizo. Siridhii hicho. Anahisi tena anaumia. Kuna wazazi, si mnaona, kuna wazazi wallahi nimeshaikuwaona mimi wazazi, anazimika sababu ya bwanaye matendo anayoyafanya, anazimia kabisa, anaanguka. Pressure, jamani, huyu mtoto nyinyi, umeona, eh? Mimi nimfanye nini? Anaanguka chini, pressure imempanda. Angalia zile hisia. Lakini kuna mzazi mwingine, angalia hapa, atajijua mwenyewe hilo, ngoja likafungwe wiki mbili tatu kule, atarudi atanyoka sawa sawa. Angalia, umeona jinsi alivyo, eh? Atajijua mwenyewe. Au mwanaye anafanya matatizo hapa mbele yake, anamwambia utajijua mwenyewe. Wewe mzazi wa mtoto wako unamwambia utajijua mwenyewe, wakati ni jukumu lako kumsimamia. Mwanangu, hapa umeharibu, fanya hivi, pita hivi, pita njia hii, hiyo sio sahihi. Hata ikiwezekana kugombana, gombana na mwanao, kwa sababu kwenye kugombana kuna kheri. Umeona, eh? Kawaida Binadamu wanapenda mpaka aone athari ya kitu, hususan vijana. Vijana kama hivi umri wenu, mara nyingi sana huwa hatukubaliani na mambo mpaka tuione, tujue mwisho wake nini, nini kinatokea. Umeona ndo ujana ulivyo. Yaani, na wataalamu wa kimalezi wanasema kwamba usimwambie kijana acha, alafu umpi natija ya kile, umpi athari zake za kile unachomwambia akiacha. Ukimwambia tu acha, alafu kanyamaza kimya, hujampa solution. Kuna nini? Mbona ameniambia niache? Mbona mimi naona tu ni kizuri tu, kiko sawa tu. Lakini sasa kama kidogo mzazi umesoma soma kidogo na kajielimu hapa na pale, au una vijimaarifa, unamwambia hii mwanangu itakufanya utakuwa hivi hivi hivi, kwa sababu hii ina chembe chembe fulani, hizo chembe chembe ni hatari, zikikukaa kwenye mwili wako hizo, baada ya miaka miwili mitatu utabadilika. Tena unamtolea na mfano, unamuona mzee fulani, basi yule mzee yule ameathirika yule sababu ya hii. Umeshampa jawabu, sio acha tu na makofi afu umemaliza, hujatengeneza. Sasa nadhani hapo swali letu hilo litakuwa limeeleweka vizuri zaidi. Usimamizi wa kisheria kwa hisia kali. Usimamizi wa kisheria kwa hisia kali. Tuwe na hisia hasa za kisawasawa. Hili ni tatizo. Na ndio maana sasa nilikuwa nakuja kumtolea mfano Al-Imamu Al-Husaini ambaye leo tupo katika kumbukumbu zake. Angalia hisia aliyokuwa nayo Al-Imamu Al-Husaini katika usimamizi wa sheria. Alikuwa na hisia ya mbali sana. Yaani hisia ya mbali na sio ya kawaida, na inatakiwa sisi sote tuwe nazo hizo. Yaani alivyokuwa amemuona na amemsoma yule Yazid ibn Muawiya na mambo yake na fujo zake, ni mtu alikuwa ni sharibul khamr, alikuwa anakunywa pombe. Ni mtu ambaye alikuwa qatilun nafsi almuhtarama, anaua nafsi za watu wana heshima zao. Hao ni yeye ni kazi, sio kazi. Sasa hebu niambie, huyu mtu ni mu'linu bil fisq, anaonyesha madhambi yake wazi wazi. Maana unajua katika madhambi kuna mwingine unaweza kuwa umeshikwa na mtihani ukawa una vijidhambi vyako vya hapa na pale viwili vitatu, lakini bado una uhai, bado upo hai. Upo uhai kivipi? Yaani hutaki watu wajue madhambi yako, ule bado ni uhai wa namna fulani. Sisemi ndo green light hiyo kwamba watu wafanye maasi, lakini kuna watu wanafikia hali asionyeshe madhambi yake. Kweli anafanya madhambi, lakini asionyeshe, kwa sababu kuonyesha madhambi ni hatua mbaya zaidi, na hususan akiwa mtu kama ni kiongozi, kwa sababu kiongozi anatakiwa awe ni mtu anaigwa sana, ili apate watu wapate kuathirika naye. Sasa yeye akawa anafanya maasi yake wazi wazi, anaonekana na ni kiongozi huyo wa umma. Angalia alimamu baada ya kumuona hali hii akaona hapana, huyu atakuja kuharibu. Na alikuwa tena kosa lingine zaidi kubwa, yani zama zake kulikuwa hakuna mtu anayeamrisha mema na wala kulikuwa hakuna mtu ambaye anakataza maovu. Hakuna. Hakuna kabisa. Sasa Al-Imamu Al-Husaini kwa kuona hilo akaona hapana, hii lazima tuwekee mstari mwisho, kwa sababu panapokosekana usimamizi wa sheria ndipo pamekosekana kila kitu. Kuwepo kwa sheria, kuwepo kwa nidhamu, kuwepo kwa kanuni haina maana umeshafaulu, haina maana umeshinda. Lazima ile sheria na kanuni na mfumo na nidhamu isimamiwe. Maana unaweza ukajifaharisha tu, da, Mwenyezi Mungu bwana anatupenda kweli bwana, Katuwekea sheria nyingi kweli kweli bwana, kama tunavyojisifu Waislamu, si ndio eh? Katupangia sheria nyingi sana, katuwekea kanuni nyingi kweli kweli, maadili, nidhamu. Da, Uislamu umesheheni kila kona. Huwezi kujisifu hivyo tu alafu ukanyamaza wote ndio ushafaulu. Huwezi kufaulu. Zile sheria zinatakiwa zisimamie. Na msimamizi wa sheria ndio amru bil ma'rufu, mlango huu ambao ni mlango naweza nikasema katika Uislamu tunausahau sana. Yaani ni mlango umechukuliwa ndivyo sivyo. Yaani tumeuchukulia nusu nusu. Kuna wengine tumeuorodhesha katika matawi 10 ya dini, na wengine haujaorodheshwa kabisa, haupo, kuna 5 tu, lakini unasomwa. Kuna 5, kuna shahada 2, swala, zaka, kuhiji Maka na kutoa zaka. Ndio vimeonekana vitu vya muhimu. Je, kusimamia sheria, amru bil ma'ruf, nahi anil munkar, ziko wapi? Na ukisoma vinatisha, vinatisha. Ukisoma katika dini na riwayati na hadithi vinatisha. Yani mtu asiyetekeleza mambo, asioamrisha mema. Ukisoma utajua kwamba kumbe sheria zote hizi kama hakuna mlango huu mkubwa huu, mlango huu mzito, hamna kitu, zile sheria zote hazina maana. Na ndio maana utamkuta al-Imam al-Hussein, inasemekana ni maneno yake, lakini wengi wanayanukuu maneno haya na kwa wanazuoni wanayanukuu. Anasema, lau kana dinu Muhammad lam yastaqim faya suyufu khudhuni. Ni maneno kama dini ya Mtume Muhammad haijasimama, sina faida ya kuishi. Bora mapanga yaende akanichukue tu kwa Karbala, bora kufa tu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ipo lakini haifanyiwi kazi. Angalia, yani haya maneno yanatuamanishia nini ukiyachunguza polepole taratibu, utayakuta ni maneno ambayo yanatuonyesha kwamba swala hili ni la muhimu sana, ni muhimu, umuhimu wake ni mkubwa sana, usimamizi wa sheria kuanzia ngazi ya nyumbani, barabarani, mtaani, darasani. Yani usione ovu alafu ukaliachia, utakuwa we ni maiti. Leo jamii zetu tunaenda kama vile maiti, tunaenda kama maiti kabisa. Hakuna mtu anaweza kumkataza mwenzie, bali unaogopa wewe hata kumwambia tu unaogopa. Na ukisangine ukimwambia watu watakulaumu kweli kweli duniani. Na wewe ufai. Wewe ukienda kumwambia mtu wa watu kwamba angalia sasa ugomvi ulivyotokea, na ukatengwa sengine kwa sababu tumemwambia mtu ukweli, umemrudisha katika njia. Lakini kiuhalisia ni jambo kubwa, kwa sababu al-Imamu Ali ibn Abi Talib anatuambia katika maneno yake kututhibitishia hilo, anasema man taraka amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar fahuwa mayyit baina al ahya. Mtu mwenye kuacha kuamrisha mema na kuonya machafu, anasema huyu ni maiti baina ya watu waliokuwa hai. Unakuwa we ni maiti lakini upo katikati ya watu hai. Yani kwa lugha nzuri tupapanue hapo, unaweza kusema sasa maiti vipi? Tumeona mwanzo, tumeongea katika darasa yetu, tumeona kwamba mwanadamu ili awe mwanadamu ni lazima alazimikane na nini? Na kanuni, sheria, nidhamu na mifumo ya maisha iliyokuwa sahihi, si ndio? Ndio pale anaitwa mwanadamu, na ndio atakamilika wanadamu wake na sifa ya wanadamu itakuwa ipo. Atakuwa tumemtoa kwenye unyama, kwa sababu tunalingana na wanyama sisi. Kula tunakula, tunazaa na wao wanazaa na wao wanakula, wanaoa, ndivyo hivyo na sisi tuko hivyo hivyo. Lakini kinachotufanya sisi tuwe sawa ni kwa sababu tunaamrishana mema, kwa sababu tuna sheria, tuna kanuni, tupo katika mfumo sahihi.
Hiki ndio kinatufanya sisi tunaonekana ni binadamu. Sasa binadamu gani? Hebu niambie leo wewe kama unaishi alafu haki zako hazitekelezwi, hautendewi haki, hauheshimiki, haukubaliki, wewe unaishi kwenye dhuluma tu, kudhulumiwa dhulumiwa, utakuwa ni mtu wewe? Utakuwa ni mtu? Na ukidhulumiwa jambo lolote lile dogo, jua linakuathiri pakubwa sana. Leo umasikini unaotukabili mfano kwa Waafrika waliokuwa wengi au tuliokuwa wengi ni kudhulumiwa. Yani hupati kile unachostahiki upate. Yani kile unachostahiki upate ukipati kinavyotakiwa. Kama wewe ni wa 200 basi utabakia kwenye 200 miaka nenda rudi. Miaka nenda rudi, kwa sababu pale tayari umeshadhulumiwa nini? Haki yako. Leo hii watu wanaathirika kisaikolojia. Kuna watu wanatembea wanaongea mabarabarani wenyewe. Kuna wengine wanapelekwa kabisa Mirembe hospitali. Ukichunguza sana kisa na mkasa ni kwa nini huyu mbona amepaka amefikia hivi, unakuta kumbe amekosa heshima yake. Amekosa heshima yake. Yaani anaishi katika nyumba mama kawatengeneza. Haya matukio yanatokea na kuhadisieni tu kwa ujumla. Matukio yanatokea, unakuta mama na baba, mama na watoto wako pamoja, lao hili moja, alafu wamemzunguka baba yao, alafu baba haheshimiwi ndani ya nyumba wala hafanyi nini, hapewi haki yoyote ndani ya nyumba ile, si kwa watoto wala si kwa mkeo. Yaani agee sana sana atakachopata atakula nini? Chakula tu, ugali pale ukipikwa. Eti kisa na mkasa nini? Kakosa pesa, hana kazi. Kwa hiyo wamemdhibiti, wamemweka ndani, anakaa hapo, wamemcontrol, wanataka aende anavyokwenda yeye. Sasa yule anaharibikiwa vipi? Kwa sababu heshima, naiona hii heshima eh? Mimi nimeongea kabla muda hujapita, nataka niwarudishe kwenye hizo darasa za nyuma au maneno ya nyuma. Heshima ni hitajio lako la kiroho, hitajio lako la kinafsi. Yaani sisi sote hapa, yani ukihisi tu mtu hakuheshimu unakuwaje? Adui yako tayari namba moja, ushamuona. Yaani ukihisi tu kwamba kwa sababu hajakupa toshelezo lako, hajakupa haki yako. Kwa hiyo sasa angalia, unakuwa tayari ushadhulumika. Sasa angalia watoto wako, wewe unahitajia watoto wakikuona wanafurahi, baba, unahitajia upendo. Yaani ule upendo ule ni kitu muhimu sana kwa mtu ajue, ujue ukigeuka kulia unaona anayekupenda, ukigeuka kushoto wanaokupenda, ukigeuka mbele jamii zinazokupenda, ukiangalia nyuma watu wanakupenda, utaishi kwa amani kweli kweli. Lakini wewe geuka kulia afu huku kuna maadui na huku kuna maadui, uone utakavyokuwa katika hali gani, moyo hautotulia. Sasa pale utakuwa unaishi roho juu juu, utakuwa sangine sasa kama ndo watoto wako sasa au mkeo, utajawa kuna kitu kinaitwa huzuni, misononeko. Ukishaingia na huzuni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia alhuzun yahdimul jasad, huzuni siku zote huwa inaubomoa mwili. Yaani ukishapata huzuni ujue mwili utakonda tu, hata wakupe pilau kila siku. Yaani kila siku wewe unakula chakula kizito kizuri, umewekewa bili labda Kilimanjaro Hoteli pale, unakula chakula Kilimanjaro Hoteli kila siku, ndio bili yako iko pale, unakula asubuhi, mchana na jioni. Lakini kwa sababu umekosa huzuni, una moyo hapa, we utakonda tu na utabaki unaongea mwenyewe. Hamjaona watu jamani, anatembea barabarani unamwona anaongea, ananyosha tu mikono, wewe unajua tu kuna kitu kimemsumbua. Umeona eh? Haya yote yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya matatizo. Na hususani kwa vijana ndio mbaya zaidi. Vijana wanakosa timing ya kusoma maskini. Vijana wengi sana wanakosa timing ya kusoma kwa sababu akimwangalia baba, anaona baba yeye na baba Baina ya mbingu na ardhi, mahusiano yao. Akimwangalia mama, mama naye pengine ndio aishagombana na baba. Mama naye kaenda kuolewa kwa baba mwingine, na yule baba mwingine hataki kuwaona watoto hata kidogo wa mume mwenzia wa zamani. Hataki kuwaona, wakakae huko huko tafadhali bwana. Sitaki mizigo hapa. Umeona eh? Kwa hiyo mtoto anakuwepo wapi? Wako mbali. Yule mtoto alitakiwa awe kwa uchache awe anavutavuta kanga ya mama yake kidogo, anasukuma na mama yake. Umeona yale maisha, mimi wanapendaga kusema yale maisha tunayokuwa tunasukumana sukumana na wazazi wetu ni maisha mazuri sana, ni maisha bora sana, sio tabu, japokuwa tunayaona ni tabu, lakini ndio ametufanya sisi. Tunaona mimi na hapa naongea hapa mbeleni kwa sababu hapa nilikuwa nasukumana sukumana na wazazi wangu, yaani nisingepata ile fursa ya kupigwa pigwa makofi konzi na wazazi, kusukumwa sukumwa, mara na mimi nimechukua huku, nimegarambua hili, nimeliharibu hili, basi yani fursa ile isingepatikana, nisingekuwa mimi. Umeelewa vizuri? Nisingekuwa mimi, ningekuwa mtu mwingine. Ala kule hali. Kwa hiyo angalia, tumalizie nani yetu, naona na muda unatupeleka, lakini tuangalie al-Imamu al-Husaini alayhi salam anakuja kuliwekea jambo mstari, kwa sababu anajua leo hii tukiachia hii jamii, japo kuwa mimi nitakwenda kufa, najua mimi nitakwenda simuwezi, kwa maana ya yule jeshi lake la kimada alilolibeba, sio jeshi lake la kuendeleza utu. Maana ule sio kuendeleza utu na wala sio kipimo, si kwa maana kushindwa kufa mtu ndio ushindi, ndio ushindi umekosekana. Kipimo sio iko. Vipimo unajua vinatofautishana sana. Kipimo pale, je, ile mission aliyotoka nayo Aba Abdillahi al-Hussein ipo mpaka leo? Yani jambo alilotokea al-Imamu al-Hussein alayhi salam lipo? Si lipo mpaka leo? Huyo Imamu al-Hussein leo hii hatajwi katika kona za dunia zote, vichochoro vya dunia vyote, mwezi kama huu. Lakini si alichinjwa pale Karbala? Lakini kwa nini anatajwa? Kwa nini anatajwa? Kwa nini mpaka leo labbaika ya Husaini zimejaa? Umeona eh? Kwa nini zimejaa? Zimejaa kwa sababu ile misheni yake alipokwenda pale alikuwa anaenda kuweka mpaka wa jambo msingi, anaenda kusimika msingi kwamba huyu sawa atanimaliza na atawateka watoto wangu na atatudhalilisha, lakini mimi msingi wangu utasimama. Sasa ndio hapo ulinganishe. Je, kuna mtu anamtaja kwa mema Yazid ibn Muawiya leo? Rudi kwenye historia, dhehebu lolote lile utakalolitaka wewe rudi. Bali wengine wanamkataa, wanasema huyu hakuwa ni khalifa, huyu alikuwa mkorofi. Maulama wanamkataa, wakianza kuhesabu khalifa wa kwanza Abu Bakari, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali mathalan, na wengine wanaendelea watano. Wakifika kwa Yazid na Muawiya baba yake wanaruka, unasikia hawa kidogo wanaanza wanaruka kwa wengine. Kwa nini? Kwa sababu kushinda kwao kulikuwa ni ushindi tu uliokuwa hauna faida, lakini huyu aliyeuawa ndio aliyekuwa mshindi, kwa sababu jambo lake limebaki mpaka leo. Nikikwambieni leo hii, kwa sisi tuliotembea kidogo huko nje za nje, kaburi la Yazid ibn Muawiya alijulikani lilipo. Yani alijulikana, yani wasema alizikwa kule, lakini alijua, yani halijawekewa mazingira ya kuandaliwa na nini, ni sehemu papo ovyo ovyo, pameachwa hivyo hivyo palivyo. Kwa nini? Lakini nenda kwa Aba Abdillahi al-Husaini leo Karbala pale ukatembee, uangalie jinsi gani palivyo, ile sehemu iliyochukuliwa ile mji umepatikana mji kabisa, na kila dakika pale hapakatiki watu. Tuachilie mbali hizi siku za Ashura, lakini kwa siku za kawaida hapakatiki. Sasa zile ni hisia, alikuwa akihisi Kwamba mimi nisipoamka leo nikasema nikaweka msingi huu wa usimamizi wa sheria, maana yake sheria zitakuwa haziendi, sheria zitakuwa hazihuishwi, zitakuwa hazisimami. Sasa mimi kwa ujumla naweza nikasema leo mpaka hapa panatosha. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.